Taarifa mtume kutoka Zoom.
Kutoka Zoom.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Huyu anaitwa Ines Cristiano.
Aha.
Anasema kesi ya mume wake imekwisha.
Kesi ya mume wake? Subiri, subiri.
Anasema kesi ya kuachana na mume wake imekwisha.
Yuko wapi? Ndio huyo anakimbia kwenye TV.
Ndiyo mtume.
Anaitwa nani huyu?
Anaitwa Ines Cristiano.
Aha.
Anasema aliachana na mume wake kwa mwaka mmoja.
Mwaka mzima akaandika kesi ishe.
Ndiyo mtume. Ndiyo.
Aha.
Baada ya kuandika anasema anamshukuru Mungu mume wake amerudi.
Haleluya, amefurahi. Ngoja tuachilie upako juu yake. Pokea upako na ndoa yako imebarikiwa kwa uzao na kwa mafanikio. Amen. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya mtu
Mwingine anaitwa Lucy kutoka Geita.
kutoka Geita.
Ndiyo mtume.
Aha.
Anasema nilikuwa na ofisi yangu hakuna wateja.
Lucy ilikuwa haina wateja, ndio huyu hapa.
Anasema hata ndiyo mtume.
Aha.
Anasema hata siku tatu hana mteja hata mmoja.
Ndio.
Anasema baada ya kuandika kesi yake hiyo iishe wiki hii, anasema mtume aliweka mkono kwa watu kwenye Zoom ikiwemo na mimi.
Ndio. Aha.
Anasema akatamka kesi yako imekwisha.
Ndio.
Anasema sasa hivi wiki hii wateja walikuwa wanapishana ofisini kwangu.
Wateja wanapishana.
Ndiyo mtume.
Pokea upako wa kuzidiwa zaidi. In the name of Jesus Christ, na achilia upako juu ya maisha yako na iwe nuru kwenye maisha yako.
Please anoint. May it be light in your life.
Amen. Piga Yesu makofi. Tuendelee.
Mwingine anaitwa Odak Street kutoka Rukwa.
Ndio. Aha.
Anasema nilikuwa nikivuta pumzi nasikia maumivu makali sana kwenye moyo na mbavu.
Aha.
Na anasema nilikuwa na bana sana na kifua.
Ndio, yuko wapi huyu?
Lakini huyo hapo mtume.
Yuko wapi? Yuko Rukwa.
Ndiyo mtume.
Aha.
Anasema baada ya kuandika kesi hiyo iishe imefutwa tayari.
Ndio.
Anasema nimepona kabisa na mshukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi na achilia upako katika jina la Yesu Kristo. Na wewe pokea pale ulipo.
You to receive where you are.
Endelea.
Mwingine anaitwa Heaven Flower kutoka Zanzibar. Anasema binti yangu aliandika kesi iishe. Leo mama yake kijijini kwao kapiga simu anasema ameamka na mhemuko wa kwenda kanisani, na huyu binti anasema mama yake hajawahi kwenda kanisani hata mara moja.
Aha. Aha. Huyu mtoto ndio huyo hapo.
Ndiyo mtume. Ndiyo.
Baba anambariki mtoto huyu na achilia upako, utakuwa kimo na hekima kimpendeza Mungu na wanadamu, na uwe mtoto wa baraka. Mwanamke, pokea upako. In the name of Jesus Christ, pokea double favor. Amen.
Na anasema pia alikuwa anawadai watu.
Aha.
Anasema baada ya kuandika kesi hiyo iishe watu wameanza kumlipa tayari.
Pigia Yesu makofi mazuri. Piga makofi kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu.
Clap your hands for the might act of God.
Nguvu ya Mungu haizuiliwi na umbali.
The power of God is not stopped by
Tuendelee.
Mwingine anaitwa Benadeta kutoka Bunda Mara.
distance.
Ndio.
Anasema mimi niliandika kesi yangu ya kutokupata wateja iishe.
Aha.
Anasema baada ya kuchoma tu ile karatasi saluni kwangu, ndiyo.
Kuto kupata wateja. Aha.
Anasema saluni kwangu nazidiwa na wateja.
Anazidiwa na wateja.
Ndiyo mtume.
Saluni.
Ndiyo.
Hatumuoni bado hapa. Anatoka wapi?
Bunda, Bunda. Huyu hapo tayari mtume.
Bunda. Oh, anazidiwa na wateja.
Ndiyo.
Pokea upako, saluni yako ikazae biashara zingine in Jesus name. Itazaa, itazaa. Tuendelee.
Ana Martin kutoka Miula Msumbiji anasema aliandika apate mtaji.
Ndio. Aha.
Anamshukuru Mungu amepata mtaji.
Anna Martin.
Ndiyo mtume.
Aha.
Anasema pamoja na mtu wake pia amepata mtaji. Yaani amepata, ndiyo.
Yuko Msumbiji na mtoto mpata mtaji.
Amepata mtaji yeye pamoja na mtoto wake.
Pokea baraka ya biashara katika mtaji wa in Jesus mighty name. Amen.
Mwingine anaitwa Steven kutoka Nangade, Msumbiji.
Ndio, ndio.
Anasema mimi ni fundi seremala.
Aha.
Kazini kwangu ilikuwa ngumu sana kumpata mteja.
Ndio.
Lakini baada ya kujiunganisha na Arise and Shine na nikafuatilia ibada ya kesi kuisha, sasa nimepokea kazi.
Ndio. Aha.
Nasema asante Mungu kwa kutupigania na maadui zetu wanateseka.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mwisho wa taarifa mtume.
Pokea nawe katika jina la Yesu.